Mwarabu, Young Africans hivi sasa wanatamba na Mohamed Hussein Tshabalala aliyewahi kuwa kapteni wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa mafanikio, tunaweza kusema hivyo.
Sisi ni kweli ni kapteni mwenye mafanikio, timu imefika fainali ya CAF, amefika robo fainali almost 8. Yani ni kapteni mwenye mafanikio, yani huwezi ukakataa hilo. Lakini wakati wake ukifika na umeisha, hatuwezi tena kuwa upande wetu, hatuwezi tena kuwa upande wake. Wao na Mohamed Hussein Tshabalala, sisi tuna Muhammad Ali Bajaber, Omar Marmoush. Sijui umeelewa vizuri?
Mbwembwe.
Sio mbwembe bwana. Chakula cha kushiba kinaonekana kwenye sahani. Yule dogo janja anajua boli. Yule mwamba anajua boli. Na uzuri Azam wanazirusha hizi ligi za Kenya. Sisi tulikuwa tushamwangalia Polisi Kenya.
Polisi Kenya pale.
Nilikuwa naangalia mpira na jamaa wangu Erasto, nikamwambia huyu jamaa huyu. Tena nilimwambia huyu hana muda atakuja ligi ya Tanzania. Sikumpigia hesabu ya Simba Sports. Nilijua labda atachukuliwa na Singida au Azam.
Au Yanga.
Manake hizi timu zetu hizi za Kariakoo focus yao sana Kongo, Amerika ya nini, Afrika Magharibi.
Ghana.
Huko Kongo au Senegali nani hivyo. Lakini yule kijana anajua bora.
Mmelamba dume pale.
Mbavu Mpanzu, mbavu Omar Marmoush, alafu namba 10 Maema. Wewe bwana wewe.
Neo Maema.
Hatari.
Kuna kipande ambacho kwa hivi sasa kinaendelea katika mitandao ya mbalimbali ya kijamii. Mratibu wa wekundu wa Msimbazi Simba anasema Simba wachezaji wake takriban 7 wapo katika timu zao za taifa.
Wewe wajui kwani?
Mimi nawajua baadhi.
Hebu tutajie nikusaidie ambao utakuwa umewasahau.
Mimi najua kuna Kagoma.
Kagoma, kuna Hamza, kuna
Yes. Kuna nani huyu Ali Salim Katolo.
Ali Salim Katoro goalkeeper, huyo hata kucheza dada kama zoezini.
Goalkeeper.
Watatu
Kuna nani huyu Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe, wanne.
Na nani mwingine ambao wameenda ndani ya Simba.
Wa Taifa Stars wanne. Feitoto tumwache pending, sio mchezaji wetu bwana. Sio mchezaji wetu.
Inasemekana kwa Faisal Salim utakuwa ni utambulisho wa mwisho kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Sasa mimi sijui, wewe ndio unanidokeza. Labda kama una nini tumweke, yeye atakuwa watano. Lakini mimi sina taarifa hizo.
Una taarifa hizo?
Mimi najua kwamba tuna Kagoma, tuna Ali Salim Katoro, tuna Hamza, tuna Shomari Kapombe, kipa JKT, nyeupe ndi nyeupe, nyeupe ni nyeupe, watano huyo. Maema
South Africa. Bafana Bafana yule laini.
wa sita, wa saba nani? Wa saba nani?
Najiuliza wana Simba.
Imeshaisha hiyo. Tuache hivyo hivyo, hajulikani nani.
Mtoto Azam.
Inawezekana mimi sijui nani yeye kama kasema saba yeye atakuwa anamjua. Lakini mimi hesabu zangu zimeishia kwenye 6 hapa. Tena huyu wa JKT mwenyewe nimemuongeza mimi kwa sababu ya tetesi. Hajatambulishwa lakini iko hivyo.
Sasa mbona Fei unagoma kumuongeza?
Sasa mimi nasikia kaekewa mzigo huko Chamanzi. Yaani kaekewa mzigo kiasi kwamba zikipangwa hapa wewe jirani yako umuoni huko. Yaani atatumia hadi pensheni yake hadi uzee wake anatembelea mkongojo kama Mungu atamruzuku umri huo. Sasa kama atatuchagua sisi atatuheshimisha sana, kwa sababu mimi nishachagua majina matatu ya kuandika kwenye jezi zangu. Jezi sijai kuandika jina la mchezaji toka napata akili na kuanza kujitegemea kutoa pesa yangu kununua jezi. Msimu huu nitaandika.
Jezi za wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu Mwarabu.
Nitaandika majina ya wachezaji.
Utaandika jina la nani?
Bajaber namba 1. Namba 2. So manzia mimi siangalii wenzangu. Mimi naangalia ufundi. Namba 2, namba 17 Maema. Anaitwa Maema au Maema?
Neo Maema.
Nio Maema. Hivyo tutajua tu kutamka baadaye. Hata wakina Jan Shawa walitupa shida sana mwanzo. Wakina Shamu Karabu mwanzo walitupa shida. Tutawazoea tu. Huyo watatu huyo, hiyo jezi ya tatu hiyo. Kama itakuwa yeye mapema tu.
Faisal Salim.
Tena jina lake naliandika mbele na nyuma, yani huku kote kote, ili mradi tu ukereke. Ukipita mbele huku unasoma, ukigeuka nyuma huku unasoma.
Watani zenu Young Africans wameshusha vifaa kweli kweli Mwarabu.
Vya kujengea.
Mashine za kazi.
Za kukoboa wamefungua kiwanda.
Unauzungumziaje usajili wa Young Africans?
Au usajili wao mimi unanihusu nini? Wamesajili nani kwanza?
Kuna kina Mohamed Doumbia.
Mohamed Doumbia. Au sasa wataka wafungue misikiti. So usajili. Na Mohamed mwingine umeniambia sijui Mohamed Hussein.
Mnyongo Mohamed Hussein Tshabalala inasemekana.
Waulize vizuri hivyo vifaa vya kujengea msikiti au vya kufanyaje? Maki hapo unamtajia ni majina ya maimamu, majina ya
Kuna kina Musa Bala Conte.
sasa umeona sasa ile tena historia ya Musa na Firauni. Wewe unazungumzia dini au unazungumzia nini?
Nazungumzia mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Hayo sio majina ya mpira au majina yako sehemu yake hayo. Yana sehemu yake hayo. Sijui umenielewa?
Usajili wao unatisha.
Unatisha. Wa Maena utishi. Wa Maena utishi.
Bado hajatambulishwa.
Na nani hajatambulishwa?
Na wekundu wa Msimbazi Simba tujaiona.
Kwa hiyo hawa akina Mohamed Bajaber walikuwa wametambulishwa, lakini ulikuwa unajua wachezaji wa Simba.
Tetesi zilikuwa zinazungumza hivyo.
Zikawa kweli. Hizi uzitaki kama ni kweli.
Hatimaye inawezekana ikawa kweli, muda utaongea.
Wale wako timu ya taifa tungemleta huku ingekuwa kule hana sifa ya kucheza. Sijui umeelewa vizuri. Otherwise ingekuwa hajaitwa kwenye national team. Tungemwambia bwana njoo huku. Wewe umeona yule Mwarabu kajivunja ili asichelewe kuingia kwenye first 11. Si tumeambiwa Mohamed Bajaber injury. Anakimbia kilomita 28 kwa siku kule Misri. Saa 8 mchana kashafika mazoezini.
Ndio ubaya ubwela.
Mapenzi. Ujue Simba ni njia panda ili uonekane, ili uondoke. Lazima uende Mwalimu Julius Kambarage Nyerere upande ndege. Wewe huwezi ukataka kwenda zako Dubai alafu ndege unaenda kuipandia Mbeya. Lazima uje Dar. Ukishafika Dar tukupeleke kipao, bwana hapa ndio njia ya kwenda huko unapopataka. Kwa kahangaika kule afu
Simba ya msimu ujao inaenda kuwa Simba namna gani? Tumalizie.
au nikutajie kikosi labda.
Tupangie kikosi cha Simba cha ubaya ubwela.
Afu dada unanichimba, usajili hujakamilika. Mimi mwenyewe ujue
Kwa kikosi chako, kwa furaha chako, mwana Simba tamba na wanyama.
namba 1 Pin Pin Kamara. Namba 2 Shomari Kapombe team captain. Namba 3 tuende na Mlingo ndio aliyetambulishwa 3. Namba 4 jina lake kulitamka siwezi kwa sababu naweza nikakosea nikamtajia jina la kike. South Africa mkaburi ule. Anaitwa nani? Ehe, mnasema unaita Rushaina tena unakosea jina la mtu.
The look.
Ryuk nini? Hebu lisome. Huyo ushaelewa. Namba 5 anazima mwenyewe.
Hamza.
Abdurazak Hamza Victor Costa na Mpoka nyumba. Namba 6 Kagoma. Baba mwenye nyumba huyo, captain wa baadaye. Namba 7 Elie Mpanzu. Namba 8 Kagoma na pacha yake huyo aleta Kante. Hakuna Kante yoyote ajui boli. Tafuta. Hata kiwa rais wa nchi hizo Afrika za Magharibi kaangalie. Hakuna Kante yoyote akawa ajui kutendea haki uongozi wake. Namba 8. Namba 9 Jitu Mwitu Msitu, striker la miraba 4.
Jonathan Sowah.
Ana mechi 4, ana goli 22. Calculate kila so kata.
Tambo ndo zimeanza mapema kiasi hicho.
Kuimba kupokezana, bado nyama ziko chini. Mechi 4 goli 22, calculate hapo kila mechi kapiga goli ngapi?
Lakini babake si mnamjua?
Babake ababa. Ababa shachanwa siku nyingi. Kuna fadha sasa hivi mo. Ababa wewe huoni mapovu alivyowatoka. Sasa nimeishia kwenye namba 7.
Udugu lakini.
Namba 9. Namba 9 Jonathan Sowah. Namba 10 Maena, super sub Jean Shawa, specialist of free kick. Namba 11 Mohamed Ali Bajaber, au kishindwa kabisa kutamka mwite Omar Marmoush.
Shukrani sana.
Hapo mlete yoyote unayemwamini. Kwanza ile mechi sijui kwa nini wakaiweka Singida na wao. Wangetupa nini wao na sisi.
Si mnaweza mkakutana finali lakini?
Si walisema natualika kwenye ile siku yao. Watualike, barua tunaitaka mapema tu.
Injinia lakini alisema anazitaka 7 safari hii.
Atazipata 7. 7 atazipata.
Wewe ni mara ya mwisho ulikuwa unatamani paredi wewe.
Ha? Kwamba
Kwamba unatamani paredi la Young Africans.
Msimu huu si zamu yetu, miaka yao minne si ishaisha. Sisi yetu si tuligonga minne mfululizo, yao si ishaisha. Mapema tu, yaani mapema tu kuimba kupokezana, zamu yetu sasa hivi. Washaimba korasi yao, sisi tunaimba kiitikio.
Shukrani sana.
Karibu sana.